Hiyo kitakachorahisisha zoezi la kusambaza dawa kwa hospitali kadhaa ili kuboresha huduma za matibabu kwa wakazi. Kitengo hicho vilevile kitapewa sura mpya ya teknolojia na vifaa vya afya vya kukabiliana na magonjwa sugu. Wakati uzinduzi huo, mtazamaji, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alianzisha zoezi la kusambaza dawa liitwalo Dawa Mashinani, kusambaza dawa za thamani ya shilingi milioni 7 kwa vituo vya afya vya kaunti hiyo.
Of having these units. I think about 6 months ago we launched the Emergency Medical Services Unit. Today we are here to launch the Health Products and Technologies Unit, and I believe we are on the right track and we are not going to disappoint you. Leo hii mstahiki gavana ameanzisha kile kitengo maalum ambacho kitakuwa kinanisaidia kwa ofisi yangu kuhakikisha kwamba dawa ziko katika zahanati zetu zote katika gatuzi letu la Kilifi. Tukizipokea kutoka kokote kule zinapokuja zikitufikia hapa, sisi ni kuzipeleka na usafiri ndio huo mliouona. Hii gari imenunuliwa kwa milioni 7 na serikali ya gatuzi la Kilifi. Hiyo ni kumaanisha kwamba mstahiki gavana, kazi inafanyika katika wizara hii ya afya.
Kuhakikisha kwamba hiki kisherehe kimefanyika vizuri sana. Juzi juzi nilikuwa na medical superintendents wa hospitali zote za hapa kaunti ya Kilifi kule bunge letu, na tukazungumza mambo mengi sana ili kuhakikisha kwamba hali yetu ya afya hapa Kilifi imekuwa vizuri.
Havijakuwa kwa miaka 10. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba sisi mbali ya pesa ya kaunti pia tutakuwa tukitumia marafiki na uhusiano wale ambao tuko nao na marafiki kama ubalozi wa Slovakia ili kuhakikisha kwamba tunapata msaada na vifaa vya kuweza kusaidia watu wetu. Vile vile ubalozi wa Slovakia umejitolea kwamba tutafute watoto wanafunzi ili waweze kusomeshwa na serikali ya Slovakia mambo ya udaktari. Kwa hivyo hivi karibuni daktari atatangaza vijana na wasichana ambao wanataka kwenda kusomea udaktari.
Kwingineko, mtazamaji.